Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, na waheshimiwa wengine nyote, itifaki imewatambua. Sina muda mrefu isipokuwa la kwanza kabisa nataka niwashukuruni sana nyinyi waheshimiwa mliokuja hapa leo, kwa sababu kuja kwenu hapa na wageni nyingine wote waliokuja ni ishara kwamba siku hii mmeipa heshima ya pekee. Hilo ilibidi niliseme, na pia niwashukuru wale wenzangu ambao wamejitolea leo kuja kutoa mada. Mada mbalimbali ni muhimu sana, sababu sisi wengine tulibahatika kuyaona mapinduzi, tumebahatika kuyaona pia yale mazungumzo ya muungano na baadaye matangazo rasmi kwamba nchi ya Tanganyika na Zanzibar zinaungana. Sasa leo sitaki kuzungumza mengi, isipokuwa tuniseme kwamba katika shughuli ambazo nilizifanya nilibahatika kwamba nilikuwa naibu waziri wa biashara Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa muda wa miaka 8, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niseme sio rais mmoja tu, marais wanne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliniteua kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchi mbalimbali. Sasa mimi ukiniuliza faida ya muungano, itabidi nikuambie kwamba faida ya muungano ipo kwa sababu na mimi pia nilichangia katika huo muungano. Na umuhimu wa muungano wetu ni kwamba tangu nchi hizi mbili, Tanganyika ya zamani na Zanzibar, zilipoungana, hajatokea mtu hata mmoja katika ulengo wa kimataifa kwenda kulipinga hilo. Nataka hilo nilirejee tena kwa sababu lina umuhimu wake. Ziko nchi zinatangazwa kwamba ni nchi huru, lakini hakuna nchi hata moja duniani inawatambua. Na mifano ipo. Nchi ya Cyprus imegawiwa na sehemu ya kaskazini wamejitangazia uhuru wao, lakini hakuna nchi hata moja iliyowatambua isipokuwa Uturuki tu. Na pia ziko nchi zimetangaza muungano, lakini kuna watu wamekwenda kuchallenge ule muungano, wamewapa changamoto kubwa sana, wamekwenda kushtaki mpaka katika makorti ya kimataifa huko. Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliounganisha Zanzibar na Tanganyika, wapo watu wanalalamika lalamika tu kwenye mitandao huko, na watani wangu huwa tunataniana taniana huko, lakini hakutoka mtu hata mmoja mwenye heshima yake akaenda Umoja wa Mataifa kule kwenda kutangaza au kwenda kushtaki kwamba hao waliunganisha nchi tu nje ya utaratibu. Hilo halipo. Kwa hivyo sina haja ya kupoteza wakati mwingi sana, isipokuwa ni hilo tu kwamba siku hii ni siku muhimu, na tukifikia tarehe 26, mwezi huu, tuna haki ya kusherehekea huu muungano, na wataotoa mada hapa watakuambieni zaidi nini maana ya muungano huu na nini faida zake. Mimi nitamalizia tu kusema kwamba nakushukuruni tena kwa kuja leo, Na pia nawashukuru wale watoto wa mada, na mimi inshallah nitakuwepo hapa kusikilizeni, mara mengine nayajua na mengine kama mtasahau sahau, basi nitakuombeni nije kidogo na mimi niongezee katika haya. Asanteni sana.